Wewe unaona ufai, mbingu inakuona wewe ndo wa thamani. Wakati unajiona una kitu, mbingu inaona wewe ndo una vitu. Wakati unaona wewe ni maskini, mbingu inakuona bombe si la tajiri. Wakati unajiona huna kibali, ufai, mbingu inakuona unafaa. Kwa hiyo acha kujichukulia poa. Mwambie mwenzio, mimi ni wa thamani, sitajichukulia poa.
Mimi ni wa thamani, sitaichukulia poa.
Mwambie karibu ibadani.
Karibu ibadani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko hapa kupokea vinono vya mbingu. Haleluya. Kama jana ulilia, leo utacheka.
Amen.
Kama jana ulipigwa, leo utakumbatiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama jana ulikuwa na huzuni, leo utapata amani. Maana mahali hapa ndipo Mungu yupo na ameketi mahali hapa ili akuhudumie, ili akusaidie, ili akufungue, akutoe ulikochimba, ili akupeleke juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mimi nafurahi nikiwa nyumbani mwa Bwana, maana hapa kuna amani, maana kuna ushindi, kuna uponyaji, kuna ufungulivu, kuna neema, kuna kubarikiwa, kuna kupata njia mpya.
Mimi nafurahi nikiwa nyumbani mwa Bwana. Yes. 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 Amen.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Mchapie tena Bwana Yesu makofi makubwa yenye nguvu, yenye utukufu. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzio, huo ulikuwa muktasari wa habari.
Ilikuwa ni muhtasari wa maombi.
Na mama anapenda aongee na watu waliochangamka.
Amen. Alika.
Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa, shangwe na vigelegele tena. Kama unaamini neno hili sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kujenga na kukubalika. Mtu yeyote anayejenga lazima akusanye ili ajenge. Lazima uunde vitu ili kitokee hicho kinachojengwa. Lazima ukiimarishe hicho unachotaka kukijenga. Haleluya. Lakini ukitaka kikubalike, lazima kipate kibali. Lazima watu wakipende. Ndio tunasema hichi kitu kimekubalika. Wewe utakubalika ofisini kwako wakati unamuona bosi anakufurahia, wakati unaifanya kazi kwa uhuru, ule amani inatoka ndani. Unajua kabisa hiki ninachokifanya kimekubalika. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Mwambie mwenzio, mwaka huu nitajenga na nitakubalika.
Mwaka huu nitajenga na nitakubariki.
Nitaijenga ndoa yangu, nitajenga biashara yangu, nitajenga uzao wangu, na utapata kibali mbele ya watu na mbele za mbingu.
Nitajenga ndoa yangu, nitajenga biashara yangu, nitajenga uzao wangu, nitapata kibali mbele za watu na mbele za mbingu.
Haleluya.
Amen.
Lazima unachokifanya kipate kibali mbele za mbingu na mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ikikubali hakuna atakayepinga hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi ni dhaifu, haijalishi hauna jina. Acha Bwana leo akubali ujenge tena maisha yako na yapate kibali mbele za mbingu. Wakati mbingu imekubali, wewe utabarikiwa, wewe utainuliwa, wewe hautakuwa wajana.
Yes. Yes.
Lazima mbingu iachilie neema juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa tu mbingu imekubali, hakuna anayeweza kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Juzi akaja binti yangu mmoja akaniambia, mama, kuna moja mbili tatu naona mipaka kama imekaa. Nikamwambia tatizo lako umjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alisema huu mwaka utaolewa na tarehe unaijua, kila siku ukiomba piga muhuri tarehe ya harusi yako na ule mwezi. Mwambie Mungu ulisema mwezi wa tatu naolewa tarehe 15. Mkumbushe Mungu, maana kama yeye ameamua kuijenga ndoa hakuna wa kuvunja, iwe mizimu iwe laana. Maana mbingu imesimama kulijenga hilo jambo, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kubomoa, hakuna wa kuharibu, maana mbingu imetaka. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna siku nikakwambia, kama ingekuwa ni wanadamu wanatuweka au wanadamu wanaamua sisi wengine kuwa wachungaji, inawezekana hata mimi nisingekuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kuwekwa na mwanadamu, niliwekwa na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu yeyote akubali akatae, maana mbingu imekubali, lazima nilihubiri neno lake. Nitahubiri mchana, nitahubiri usiku, na watu watalipokea na watu watafunguliwa, maana
Mwaka wa kujenga na kukubalika.
Chochote utakachokifanya huu mwaka, kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Kama ni zaka, toa kwa uaminifu. Sadaka itoe kwa uaminifu. Ukija kanisani, mwabudu Bwana kwa uaminifu. Mtumikie Mungu, tembea kwenye njia zake, alafu uone Bwana atafanya nini. Lazima ajenge yote yaliyoharibikwa na adui, yeye atayasimamisha, na wakati ameyasimamisha yanapata kibali na heshima, wewe utakubalika kwa watu. Haleluya.
Amen.
Nisomee Mithali 10 mstari wa 22.
Mithali 10:22.
22. Ndio.
Neno la Mungu linasema, baraka ya Bwana hutajirisha.
Rudia tena.
Baraka ya Bwana hutajirisha,
Baraka ya Bwana hutajirisha,
wala hachanganyi huzuni nayo.
wala haichanganyi huzuni nayo.
Amen.
Yaani baraka ya Bwana haichanganyiki na huzuni. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nakwambia baraka za Bwana hazina majuto. Akisema utapata, lazima upate.
Aha. Yeah.
Akisema utainuliwa, lazima utainuliwa. Akisema utajenga, lazima ujenge. Akisema utazaa, lazima uzae.
Amen.
Akisema utaolewa, lazima uolewe. Na wakati anayafanya hayo, yanakuja kwa heshima na kibali kikubwa. Kwa nini?
Uh-huh.
Mbingu imeachilia baraka ya uzao ndani yako.
Yes, yes.
Kama utazaa mtoto, huyo mtoto atakuwa baraka. Kama utafanya kazi, hiyo kazi itakuwa na heshima. Kama utafunga ndoa, hiyo ndoa itakuwa ya amani. Maana ni baraka ambayo mbingu imeachilia maishani mwako. Haleluya. Mwambie mwenzio, baraka za Bwana hazichangamani na huzuni.
Baraka.
Hakuna atakayelia wakati ameishikilia baraka ya Bwana. Ndio maana kuna utofauti kati ya mchepuko na mke. Ndio maana kuna utofauti kati ya mtu ambaye anamiliki na mwizi. Haleluya. Kwa sababu gani? Hata ukienda mahakamani, inawezekana kwa asilimia kubwa mwenye yake akashinda, wewe ambaye ni mwizi ukakosa. Kwa nini? Ulikuwa unataka kuipokonya baraka ya mtu. Sasa kwa sababu ile baraka sio kwake, ila imetoka kwa Bwana, lazima Bwana aachilie amani ya yeye kupata, ya yeye kuvuna, ya yeye kufanikiwa, ya yeye kuongezeka, maana ni baraka ambayo mbingu imeruhusu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana saa nyingine usigombane na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni wa haki. Na kama ni wa haki, anaweza akachelewesha tu, lakini haki yako ikapatikana. Biblia inasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Haijalishi anakujibu saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni miaka mingapi unalilia mirasi yako. Kama ni kweli ni ya kwako, Mungu atafanya kwa muda wake, ili wakati zinakuja zije na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Leo Siana anapata heshima sokoni. Waliokuwa wanamcheka wakimwona ni mwanamke ambaye anahangaika mahakamani, leo wanampa heshima, wanamkubali yeye ni mwanamke jembe. Maana baraka za Bwana zikija zinakuja na utajiri, zinakuja na heshima, zinakuja na kibali, haziji kama kawaida. Kwa hiyo watu wanamheshimu, maana wamejua alichokuwa anakipigania na sasa amefanikiwa. Ngoja nikwambie jambo, huu mwaka ni wa wewe kubarikiwa.
Amen.
Huu ni mwaka wa wewe kufanikiwa. Huu ni mwaka wa wewe kusonga mbele. Hautabaki kama mwaka jana. Ndio maana Bwana akasema ni mwaka wa kujenga na kukubalika, na utakalolifanya halitakuja kwa chini, litakuja kwa hadhi, litakuja kwa heshima, litakuja kwa kibali, maana mbingu imelikubali.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Lazima chochote unachokifanya uhakikishe mbingu imeruhusu hiyo baraka iwe yako. Haleluya. Biblia inasema kama misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Kwa nini inaharibika? Kwa sababu hukuijenga. Wakati unajua hii nyumba inaporomoka ukashindwa kuanza kujenga msingi imara utakaoisimamisha nyumba yako.
Leo Bwana akusaidie, umwambie Bwana, kwa kuwa umesema ni mwaka wa kujenga na kukubalika, ndoa yangu itakubalika, watoto wangu watakubalika, biashara yangu itakubalika, kazi yangu itakubalika, maana wewe umelipigia muhuri neno hili. Haleluya. Usije ukasema Mungu yuko hapa kunionea huruma, kwa kuwa amesema na mtumishi wake, na ule mwaka mpya nilitoa sadaka madhabahuni, basi tayari imeisha. Biblia imesema tuombe bila kukoma. Wewe uko kuendeleza ulioyaanzisha ili Mungu ayathibitishe. Haleluya. Wewe usipomtafuta Mungu, Mungu hakutafuti. Maana ana wengi wanaomlilia, ana wengi wanaompenda, ana wengi wanaomtolea sadaka tena yenye utukufu. Kwa hiyo wewe usipomtafuta kwa bidii, Mungu hautamuona. Haleluya. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anafanyaje? Anapatikana. Kwa hiyo Mungu anapatikana, ila paka wewe umtafute. Umwambie Bwana, leo nitakutafuta, leo nitakushikilia, leo nitakukamata, kama Yakobo alivyomwambia malaika, siachilii hili pindo mpaka umenibariki. Mwambie Bwana, huu mwaka sitakuacha mpaka umenijengea heshima, mpaka umenijengea kibali, mpaka umenitoa pale nilipo ukanipa heshima kwa utukufu wa jina lako. Haleluya.
Amen.
Mungu naye anapendaga watu ving'ang'anizi. Sasa wewe ukimshika tu hivi ukimwachia, unasema mbona mimi nilishamshika? Wewe ulimshika ukamwachia. Kuna watu wanang'ang'ania mpaka mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawaachilii. Yakobo akamwambia malaika, sikuachilii mpaka umenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukija leo kanisani unataka leo shida zako ziishe. Alafu kuna mtu yuko hapa miaka miwili, ye kazi yake ni kupiga magoti, kufunga, kutoa sadaka, unataka ulingane naye. Mungu anamwangalia king'ang'anizi anayetaka mambo yake kuyajenga kwenye mwamba imara, ili Mungu aachilie kibali, yale mambo yake yakubalike.
Yes. Bye bye. Yes, Bwana nabii.
Haleluya.
Amen.
Wewe umefunga siku moja, tumeambiwa tufunge siku 12, afu unataka ulingane na aliyepiga siku 12. Bado sana. Haleluya. Mungu hakuangalii mwilini, Mungu anaangalia moyo. Ndio maana alimtazama yule mama aliyetoa ile hela ndogo kuliko wote. Inawezekana kuna watu walienda na mamilioni, lakini Mungu akaiona sadaka ya kweli. Haleluya. Walienda na mamilioni wakarudi na mamilioni mengine kwenye pochi zao. Lakini yule alienda na ile sijui senti 5 akaondoka akaimaliza yote. Mungu akaiona ile. Lazima umwambie Mungu, umesema ni mwaka wa kujenga, na wewe unaangalia moyo wa mtu. Niko hapa mwaminifu mwanao, unitazame wakati nalia kwa ajili ya biashara, ukajenge biashara yangu na ukaipe kibali mbele za watu. Wakati nalia kuhusu afya yangu, ukaijenge upya afya yangu na ukanipe kibali na nguvu mbele za watu. Alafu uone mbingu itakufanyaje wakati unatembea kwenye njia ambayo mbingu inataka. Lazima Mungu aseme na wewe, lazima Mungu akujibu, lazima Mungu atende. Soma Mambo ya Nyakati wa Pili 14, anza mstari wa kwanza mpaka wa 4a.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, basi Abiya akalala na baba zake, wakamzika mjini mwa Daudi, akatawala Asa mwanawe mahali pake. Katika siku zake nchi ikastarehe miaka 10.
Katika ufalme wa Asa nchi ikastarehe miaka 10.
Basi Asa akafanya yaliyo mema,
Kwa nini nchi imestarehe? Asa akafanya yaliyo mema.
yaliyo na adili machoni pa Bwana Mungu wake.
Yes, yaliyokubalika machoni pa Bwana.
Maana aliziondoa madhabahu za kigeni,
Aliondoa madhabahu zote za kigeni,
na mahali pa juu akazivunja nguzo, akayakatakata maashera.
akavunja nguzo zote na maashera yote akayakatakata, akaondoa uchafu wote usiostahili, miungu yote ya mababu zao akayaondoa.
Akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao.
Ishia hapo hapo.
Amen.
Akawaamuru Yuda Wamtafute Bwana Mungu wa baba zao. Haleluya. Akuambia tena waende wakaisujudie miungu. Bwana Yesu asifiwe. Akuambia watu waende tena wakatambike. Akaambia wamtafute Mungu. Na Biblia inakwambia kwa miaka 10 nchi ikastarehe. Baada ya baba yake Abia kufa, Asa akachukua utawala, na katika utawala wake nchi ikastarehe. Biblia ikisema nchi ikastarehe, kwa maana hiyo kwenye taifa kulikuwa kuna amani. Haleluya. Uwezi ukaniambia unastarehe wakati unaumwa. Eti jamani mimi napumulia gesi lakini nimestarehe. Mimi nimefiwa lakini nimestarehe. Hapana. Yeyote mwenye starehe wakati ndani yake ana amani. Haleluya. Wakati ndani yake kuna utulivu. Kwa hiyo lazima astarehe, maana atakuwa na amani, maana atakuwa na kicheko. Kwa hiyo wanasema baada ya Asa kutawala nchi ikastarehe miaka 10. Kwa hiyo kama ndoa zilifungwa, watoto walienda shule, watu walifanya kazi, taifa likafanya biashara. Kwa nini? Asa alimruhusu Bwana aitawale nchi, akaruhusu Bwana ajenge ngome yake, akang'oa madhabahu zote mbaya, akakata maashera, akakata na hizo nguzo, akamruhusu Bwana atawale Israeli. Na Biblia inasema nchi ikastarehe miaka 10. Haleluya. Unataka Bwana akupe furaha kwenye ukoo, ile misiba ya kila mwaka iondoke, vile vilio vya kupigiwa simu usiku wa manane, mtu kaanguka ghafla, zile ndoa kuachika achika, ni wakati wewe umemwambia Bwana uingie ndani ya ukoo wetu, ujenge ukoo wetu kupitia mimi.
Yeah. Yeah.
Navunja madhabahu za ukoo, navunja kila desturi mbaya, zile mila mbaya za ukoo ninaziondoa katikati yetu, alafu Bwana ataruhusu nyinyi mstarehe. Haleluya. Hautamuona mtu, ngoja nikwambie, kama leo unatuona tunacheka na kutabasamu kwa sababu tulimruhusu Bwana ajenge katikati ya familia zetu. Tukamruhusu Mungu yeye ndo awe Mungu wetu, tukajenga madhabahu yake, tukamwabudu yeye, tukamtolea sadaka yeye, tukamwambia Bwana utatupa heshima kwa kujenga ngome ndani yetu na kufanya tukubalike. Kama leo tunacheka kwa sababu Bwana ametupa kibali tena. Haleluya. Uwezi ukaruhusu mema yaingie kwenye familia kama hamjatoa mabaya, maana nuru na giza havichangamani. Toa mbaya zote, vunja madhabahu mbaya zote, acha kuabudu mizimu. Kama walikuwa wanaenda kutambika, wewe usiye miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwambie Bwana, sasa karibu kwangu, ukae ndani yangu kama neno lako linavyosema, na mimi nikae ndani yako, ili wewe unitawale, wewe uniongoze, wewe unipe njia. Wakati nasema ni mwaka wa kujenga na kukubalika, wewe ukikaa ndani yangu, hata kama sina pesa watu wataniona na pesa, hata kama ni masikini watu wataniona tajiri, hata kama leo nitafa, kesho utanipa mtoto, maana kwako yote yanawezekana.
Yeah. Amen.
Haleluya. Ndio maana Ibrahimu alimwamini Mungu kupita, kwa sababu alijua Mungu wake ni Mungu anayeweza yote. Akuangalia umri umeenda, mimi sina mtoto wala mke wangu hana mtoto. Alizikumbuka ahadi za Bwana. Wewe uliambiwa utapona, lakini unakataa ndani yako. Wewe uliambiwa utaolewa, unasema mbona umri unazidi kwenda na siolewi. Ngoja nikwambie, neno la Mungu ni kweli na amina.
Amen.
Anasema yeye si muongo kama wanadamu. Akisema atatenda anatenda. Mpe muda Mungu afanikishe ahadi zake kwako. Kama alikwambia utajenga, utajenga. Kama alikwambia utapata kazi, utapata. Kama alikwambia utafanikiwa, amini utafanikiwa.
Amen.
Haleluya. Kuna mwingine sema aka mwenzangu, nimeambiwa mimi ni tajiri ajaye. Tajiri ajaye hata 2000 sina kwenye pochi. Hiyo ni wewe.
Lakini Mungu anaona utajiri ndani yako. Maana Biblia inasema anafanya njia pasipokuwa na njia.
Amen.
Wewe mkabidhi Bwana njia zako tu, alafu uone mambo yako yatakavyonyooka. Tatizo lako unamwamini Mungu nusu, alafu nusu unajiamini wewe mwenyewe. Ukianza unajiongelea nusu, alafu unaona tatizo lilo nalo ni kubwa, Mungu litamshinda. Haleluya! Hakuna kitakachomshinda Mungu. Kama Asa alimwacha baba yake akatawala nchi, ikafanya dhambi, ikafanya mabaya, lakini alipoingia yeye akamwambia Mungu, wewe ndo utawale na wewe una uwezo wa kusema. Walikuwepo kina bibi waliokuwa wanatambika, waliokuwa wanaabudu mizimu, lakini huu ni muda wangu wa kutawala ukoo. Ninatawala rohoni, nitatawala mwilini, nitatembea katika njia za Bwana, nitahubiria ndugu zangu, nitawapeleka kanisani, nitawaambia habari za wokovu, alafu muone Bwana atakachokifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tatizo lako umekuwa mbinafsi. Mkikutana kwenye ule msiba unajitenga kabisa, sitaki kushirikiana nao, kwanza wachawi. Wewe Mungu ndiye anakutaka usababishe wale wengine waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Wape ushuhuda, waambie matendo makuu ya Mungu aliyokutendea, ili ndani yao waanze kujiona wao ni washamba hawafai. Umwambie Mungu wangu anaweza, nilikuwa siwezi, hiki ameniwezesha. Nilikuwa naonekana wa chini, leo navaa napendeza. Waambie ushuhuda kuhusu Mungu wako, waonyeshe kuwa Mungu wako anaweza, waonyeshe wewe hujapotea, ila wao ndio wamepotea. Kama unanielewa, yani natamani unielewe vile ninavyoelewa mimi.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hajawahi kushindwa, tena anajibu.
Hajawahi.
Haleluya. Mpe muda wako tu na umwachie aitende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ndoa inakupa shida, mwambie Mungu, nakwambiaga kila siku, mwambie Mungu, ulisema nitamwacha baba na mama yangu na nitaambatana na mume wangu. Kwa hiyo nimekuja kuambatana na mume wangu, sijaja kuambatana na machozi, sijaja kuambatana na ngumi, sijaja kuambatana na talaka.
Yes.
Nataka ulitende neno lako, maana umesema neno lako ni kweli na amina. Mwambie Bwana uonekane, naitaka ndoa yangu niliyokula kiapo madhabahuni. Tatizo lako unalia. Haleluya. Unalia kwa sababu yule mwanamke amekutukana. Unalia kwa sababu ameenda kulala nje siku tatu. Akienda nje kulala siku tatu, vaa ujasiri. Unaambia utaumia moyo kwa sababu nina moyo wa nyama, lakini magotini ninakwenda. Galagala chini, mwambie Bwana umrudishe kule. Ikusanye ile nafsi yake. Mwambie mimi ndio mke wake. Kule akilala anione mimi, anitambue mimi, anitaje mimi, maana mimi ndo nimekula naye kiapo. Mwambie Mungu, ile kazi niliyofukuzwa yule bosi anirudishe, maana wewe ndio ulinipa. Sasa tatizo lako unataka kuonewa huruma. Achana na huruma. Mungu anataka uende. Bwana Yesu asifiwe. Amesema niite, nitaitika, nitakutendea mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Alijua kuna magumu mengine huyawezi, kwa hiyo wewe umuite yeye anayeyaweza. Sasa wewe umuiti, unalia. Anakuambia njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa. Huo mzigo wa biashara mpelekee yeye mwenye nguvu ya kuubeba, wewe huwezi. Huo mzigo wa matusi unaotukanwa mtaani mpelekee yeye aubebe. Anajua wewe una moyo wa nyama, huwezi kuvumilia. Mwite yeye, mwambie Baba, kabiliana na hili, peke yangu siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie, mpe yeye, mtweke fedhea zako, alafu uone atakachokifanya. Ndio maana akakwambia huu mwaka kama utakubali, huu mwaka kwako ni wa kujenga na wa kukubalika. Utakapoingia utakubalika, utakapotoka utakubalika, utakachokishika kitakubalika, utakachokibeba kitakubalika, utakachokiita kitakubalika, utakachokichukua kitakubalika, maana mbingu imesema.
Yeah.
Haleluya. Mungu anamwambia mtumishi wake, nabii wa Mungu Elisha Mulili, waambie wanaebeneza ulimwenguni kote, huu ni mwaka wa kujenga na kukubalika. Alikuwa anajua kuna mambo hujayajenga mwaka uliopita, Anataka atengeneze mwaka huu. Kuna mambo yalishindikana mwaka uliopita, anataka yawezekane mwaka huu. Kuna mambo yalichukuliwa mwaka uliopita, anataka yarudi mwaka huu. Sasa anayerudishiwa lazima amkute amekaa kwenye mkao wa kupokea, kwenye mkao wa kuchukua, kwenye mkao wa kukumbatia, ili Bwana aruhusu.
Yeah. Yeah. Amen. Amen.
Bwana anakuambia ni mwaka wa kujenga na kukubalika. Wewe umekaa kishinda mbali sina mbali. Mwaka wa kupata ndoa kwako. Kaa kama binti anayetaka kuolewa.
Jesus.
Umekuja na lijola na nani kijola na mitunguu imesimama hivi.
Kumekucha. Kumekucha.
Alafu unasema ni mwaka wako wa kujenga.
Jesus.
Wakati unakaa tayari kumwambia Bwana, huu ni mwaka wangu wa kujenga. Nataka ndoa.
Yes.
Mimi nitakuwa mzuri kuliko wasichana wote pale kanisani.
My God.
Nataka kazi. Ukienda kuomba kazi, unaenda unakuwa tofauti na wengine wote.
Yes.
Nataka kufanya biashara, unakuwa na mikakati yako tayari kwenye akili zako ya kufanya biashara, alafu uone mbingu kama itanyamaza kwa ajili yako. Haleluya. Mungu akijenga cha kwako kinapata heshima. Mungu akijenga cha kwako kinapata kibali. Mungu akijenga cha kwako kitakuwa hai. Maana Biblia inasema baraka za Bwana hazina majuto. Lazima kitakuwa na heshima, lazima kitakubalika, lazima kitapata kibali. Kwa nini? Mbingu imekitaka. Ukiamua wewe utaenda wewe kama Viki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka ufanyiwe mema wakati wewe utendi mema. Ndugu, vipi?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako ni mwaka wa kujenga na kukubalika.
Ni mwaka wa kujenga na kubariki.
Tutakubalika kila eneo ambayo adui aliyachafua, tutakubalika.
Yeah. Aha. Tutakubali.
Aliandaa aibu, haitakuwa aibu tena.
Yes. Amen.
Haleluya.